Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika kipindi cha Sikia Neno la Mungu. Kwa majina ni Pauline Mbithi, ninawapenda sana na nawakaribisha tena tukapate kusikia neno la Mungu ambao anaenda kuongea nasi siku ya leo. Tutaenda kuangalia katika kitabu cha unabii, kitabu cha nabii Yeremia, kifungu ni kile 33, mstari ni wa 3, wa 4, alafu 6 na 8. Tutaenda kusoma. Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi habari za mji huu, katika habari za nyumba ya wafalme wa Yuda zilizobomolewa. Mstari wa 6. Tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Hilo neno lake Mungu siku ya leo, na ilikuja nabii Yeremia mara ya pili. Yeremia alitumwa na Mungu tena, hata alikuwa katika kifungo akiwa amefungwa. Ni kwa sababu ya kueneza unabii wa Bwana na neno la Bwana kuhusu wana wa Israeli, jinsi Mungu angetaka waishi. Na akiwa katika kifungo anaambiwa maneno haya yatoe katika unabii. Ambia watu wangu waniombe na waniite, nami nitawaitikia. Nitawaonyesha mambo makubwa na magumu wasiyoyajua. Nitaponya nchi yao, nitawaponya, nitawapa amani wakati watakaponiita mimi. Mungu wetu anatupenda sana na Mungu wetu ni wa huruma. Na ndiyo sababu anasema nasi siku ya leo, tumuite na atatuitikia. Kusema kweli, kumuita Mungu ni njia moja ya kuongea naye. Kuongea naye kupitia maombi. Kuongea naye kupitia mambo yake anayotaka ukayatende kama mwanadamu. Lakini nataka kusema hivi siku ya leo, huwezi ukamwendea Mungu moyo wako ukiwa mchafu. Huwezi ukamwendea Mungu moyo wako ukiwa na giza. Huwezi ukamwendea Mungu ukiwa na miungu ingine. Huwezi ukamwendea Mungu moyo wako ukiwa na dharau. Mungu anataka moyo ulio msafi. Na ndiyo Mathayo anasema nane mstari wa kifungu cha 5 mstari wa 8, heri walio na mioyo misafi ndio watakaomuona Mungu. Maana Mungu wetu ni Mungu aliye mtakatifu, na Roho wake Mtakatifu ni Roho aliye msafi. Hataki moyo ulio na giza, moyo ulio na hasira. Kwa hivyo nataka kusema siku ya leo ya kwamba tumwendee Mungu tukamuite, hasa wakati huu mioyo yetu iko na maswali mengi sana, hasa wakati mioyo yetu inaoumia ni kwa sababu ya ugonjwa ambao umeingia katika nchi na dunia nzima. Mungu anasema anaweza mambo yote. Hakuna jambo Mungu linamshinda. Jambo hili linalotusumbua akili na mawazo ni jambo rahisi sana kwa Mungu tunapomuita na kutubu dhambi zetu. Mstari wa 8 katika hicho kifungu anasema ya kwamba nitawasamea dhambi zao, nitawaosha, nitawaponya. Lakini nataka kusema nawe mtu wa Mungu, unapomwendea Mungu jitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Jioshe, ambia Bwana Yesu, niko hapa, ninakuita, nitakase, ndipo nije mbele zako. Ukapokee mahitaji yangu, ukapokee maombi yangu, ukapokee kilio changu, ukapokee tatizo langu. Ni kwa sababu Mungu ako tayari. Tumuite leo, tumuite wakati wote, tumuite usiku, tumuite asubuhi, tumuite mchana, tumuite jioni, akasikia kilio chetu, akaweze kutuondoa katika hali ya dhiki hii tunaoishi wakati huu. Maana hakuna jambo linamshinda Mungu. Ugonjwa tunaona ya kwamba umeshinda hata dunia nzima kupata dawa. Mungu ni dawa na anaweza ponya ugonjwa huu kwa siku hata kwa mwezi. Na tusahau kabisa, na iwe ni kama historia katika nchi yetu, tuseme ya kwamba kulikuwa na ugonjwa Uliyetunyima raha, uliyetunyima kulala, uliyetunyima starehe zote tungeishi. Lakini Mungu anasema nasi siku ya leo, niiteni mimi nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Nataka kusema ya kwamba kuna mambo ya siri ambayo Mungu ako nayo, anataka kutufunulia ambayo hatuyajui, na ndio anasema nasi siku ya leo tumuite naye atatuitikia. Hasa wakati huu tunauliza ndawa itatoka wapi? Tumuite Mungu. Hayo mambo anataka kutuonyesha makubwa hatuyajui, tupate kuyajua. Na kwa hali hii ni kwamba atatuponya, na kwa hali hii ni kwamba atatusamea na atatutakasa na atatupa amani, na tutafurahia jina lake Mungu. Kwa hivyo nasema na watu wa Mungu siku ya leo, tumuite Mungu naye atatuitikia. Hako tayari kupokea maombi yetu, ako tayari kupokea kilio chetu, ako tayari kutuondoa na kila udhaifu wote na kutuponya magonjwa ambayo hayana tiba. Maana Mungu anaweza. Yeye aliyetuumba anajua ugonjwa au jinsi ya kuumaliza. Yeye aliyetuumba anajua ugonjwa au jinsi ya kuweza kuuondoa, na usisumbue tena dunia, na usisumbue tena watu wake. Ni kwa sababu ni Mungu. Niiteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Maana hii ni ahadi ya Bwana, anasema kwa watu wake. Waache tukaitimize kwa kumuita na kumuomba yeye aliye Mungu ambaye habadiliki, anaishi milele na milele, kwa siku yake ambayo haibadiliki, siku ya milele, siku zote. Mungu wako tayari siku zote. Mungu anatuongojea siku zote, maana yeye ni Mungu na anatupenda. Tujitakase atukaoshe dhambi zetu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Barikiweni tukapate kuomba. Bwana Mungu wa mbingu, hili ni neno lako siku ya leo, imekuja kwa watu wako kupitia unabii Yeremia. Mungu kaambia nabii Yeremia, ambia watu wa Yuda na Israeli kwamba wamuite, nawe wakuite, nawe utaitikia. Utawaonyesha mambo makubwa na magumu wasiyoyajua. Mungu wa dhuhuri ya leo, naomba nikisema ya kwamba hakuna jambo usiloliweza. Bwana, kweli mioyo yetu inaokilia, mioyo yetu inaumia, mawazo yetu ni mengi sana tulio nayo Mungu, lakini wewe ndiye suluhu katika maisha ya mwanadamu. Naomba ya kwamba Bwana, tutakuita kwa uaminifu, tutakuita kwa kulia na kutubu, tunanyenyekea mbele zako Jehova, kijua ya kwamba unaweza mambo yote. Tuondolee ugonjwa wa korona ambao Mungu umeshinda hata madaktari, lakini Mungu wewe ndio daktari yetu. Tunaegemea kwako kila wakati. Tunakuita ee Jehova, tuonee huruma kama nchi. Tusamehe kila uovu, tutakase kwa damu ya Yesu Kristo. Ukatupe amani na ukatupe uponyaji wa afya ya miili yetu na mawazo yetu, Mungu, na nafsi zetu, maana wewe unaishi na unatawala milele yote. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Barikiweni sana.